Dhumuni kubwa tulilobeba la kuhakikisha kuwa tunakata kiu yako ya masuala yote yanayohusiana na kimichezo. Laxy TV tumefika maeneo ya Magomeni, Kagera kuonana na shabiki nguli wa Yanga. Lengo ni kuweza kupata tathmini katika yale yanayojiri katika anga zima la kimichezo. Jina langu naitwa Nabil El Shabazz. Instagram utanipata kwa jina la _Kiraka. Usisahau kusubscribe na kufollow pamoja Instagram na YouTube kwa jina la Laxy TV. Ndugu Akili Makame, kwanza nikupongeze kwa kuweza kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwako, lakini vile vile umekaribishwa na uzi kutoka kwa klabu yako pendwa. Kwanza kwa hilo nikupongeze.
Asante sana kwa kunipongeza, nimesherehekea vizuri, lakini vile vile nimeambatana na sherehe kubwa kabisa za uzinduzi wa jezi yenye thamani kubwa kuwahi kutokea Afrika. Ni jezi ambayo imekwenda kuandika rekodi Afrika nzima. Walitega sikio na macho yao kuangalia Yanga wanakwenda kuzindua nini. Hatimaye tumekwenda kuzindua jezi ambayo ilidokolewa na mtu mmoja tu duniani ambaye ni Bayern Munich. Alidokoa ubora kidogo kidogo sana alidokoa, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu. Ukifanya kitu kizuri watu wakiiga, unasema unamshukuru Mungu.
Imechukua ni masaa tangu kutangazwa kwa jezi, lakini tayari ushajipatia uzi wako. Na kwa nini umependelea leo kutupia uzi mweusi badala ya rangi nyingine?
Naupenda, nimeupenda. Jezi zote ziko vizuri, lakini nimevutiwa na jezi nyeusi. Nimeona kama nazo zote, lakini nimeanza na hii, kesho utanikutana na kijani, kesho kutwa utanikutana na jezi ya njano.
Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na jezi zenu za rangi ya kijani kuwa hazina ubora, wengi wamezishambulia kunako mitandao ya kijamii, wengi wameponda. Na sasa tungependa kusikia, je, kulingana na ubunifu wa ile jezi, dhana yake wewe unatoa asilimia ngapi kwa mbunifu?
Jezi ya rangi gani?
Jezi ya rangi ya kijani.
Asilimia kama walivyoelezea wadau, na mimi niko pamoja nao, kama ni jezi nzuri tu ya kijani, lakini
Wadau wanasema jezi ni mbaya.
haina ubaya wowote kwa sababu ni jezi kali, jezi nzuri sana ya kijani. Watu wanachanganywa na yale magorofa tu. Watu wamebeba uhalisia kupitia jezi wa maisha, sawa? Na ndio maana ufafanuzi umetolewa kuhusu ile jezi. Kwa hiyo kama utaelewa kile kilichofafanuliwa inabidi unainunua. Lakini kama hujaelewa, ndio maana kuwepo jezi tatu. Mimi kama mimi nimeielewa hii hapa. Lakini kuna mwingine kaielewa ya njano. Kuna mtu mwingine pia kaielewa ile pale jezi ya magorofa. Kwa hiyo sasa unaweza ukachagua wewe. Alafu ile jezi inapendwa sana kwa sababu ndo home kit. Kwa hiyo nafikiri inapendwa sana ile pale ya kijani kuliko jezi zingine. Ila huwezi kumpangia mtu anachotaka kufanya au huwezi kumpangia mtu kupenda. Kwa hiyo kila mtu ana jezi yake anayoipenda. Usiwasikilize watu ambao hawapendi mafanikio ya Yanga. Ila sisi wananchi hakuna hata mmoja anayesema jezi ile mbaya, kwa sababu nikiangalia ile jezi ya kijani ubora wake utagundua kama Yanga amepiga hatua, kwa sababu ukicheki jezi ya Bayern Munich, maana jana kabla jezi haijazinduliwa niliongea kama ile jezi Bayern wametukopi, isipokuwa wenyewe wazungu wajanja wamewahi kutambulisha kabla ya sisi. Ukiangalia ubora ile jezi utagundua kabisa Yanga na Bayern ni kitu kimoja kwenye jezi, lakini Bayern wametutangulia kwa sababu sehemu tulipotengenezea jezi naye Bayern ndo katengenezea hapo, akadokoa matilio, alafu yeye akawaisha uzungu wake kwenda kule Ujerumani, akaachia mzigo kabla ya sisi. Ndio maana Yanga walikaa kimya, itakawabadilishe wapige matilio nyingine ambayo haijawahi kutokea duniani, lakini ikashindikana, wakaona tupo hizo hizo tuziachie, ndo zimeachiwa zile pale.
Je, unadhani kulingana na yale yanayojiri mitandaoni kuhusiana na swala zima la jezi, kuna ulazima wa klabu ya Yanga kuzindua jezi zingine mpya kwa ajili ya msimu wa 2022 2023?
Kwa nini unasema hivyo?
Mtandaoni watu wanaendelea kushambulia, wanasema jezi za msimu huu ni mbaya, haijawahi kutokea. Hayo yakiwa ni maneno ya wadau na wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Kwako wewe mwanachama na mshabiki kindakindaki wa Yanga, unalizungumziaje?
Watu wanaongea hivyo ni wale watu ambao hawapendi mafanikio ya Yanga, na watu wasiopenda mafanikio ni wachawi, na wachawi kwenye nchi hii ni Simba. Au Simba ndo hawapendi mafanikio ya Yanga, na kwa kuwa hawapendi mafanikio ni wachawi. Sasa usifuatishe sana maneno ya mchawi. Mchawi ni mtu wa kumsogeza mbali sana. Mchawi usimsogelee. Simba wanaleta uchawi wao kwenye jezi ya Yanga kwa sababu wameona jezi nzuri. Mimi ninakuahidi jezi watakao kwenda kutambulisha Wanga hawa wote tutakataa, wote tutashuhudia, wote tutaikubali Yanga kama ndio timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza jambo likawa kubwa, ina uwezo wa kutengeneza jezi ambayo inaweza ikaingia kwenye soko la kidunia. Mimi nakueleza kabisa, subiri Simba watoe jezi. Jezi yao ni mbaya sana, jezi yao haina ubora wowote, jezi yao ni ya bei nafuu, yani jezi yao ni ya kuvunja bei. Kwa hiyo jezi yao ni ya vunja bei. Simba hawana jezi ya gharama. Sisi Yanga ukituambia masuala ya vunja bei tunakupiga, kwa sababu sisi hatutaki kuvunja bei, sisi tunataka kupanda bei. Ndio maana vitu vyetu sisi vinakuwa quality. Jezi kama hii hujawahi kuiona. Mimi ndo nakueleza hapo.
Wiki ijayo pengine inatarajiwa itakuwa ni wiki ambayo Simba Sports Club wanatarajia kutambulisha jezi zao chini ya mbunifu Frank Vunjabei. Ndiye unadhani wataweza kuwapiku katika mauzo msimu huu, hususan katika swala zima la jezi na vitu mbalimbali vinavyohusiana na chapa za klabu hizi mbili?
Vunja bei sio mbunifu. Vunja bei ni mbana matumizi. Kwa hiyo jezi itakao kwenda kutambulishwa amebana kweli kweli matumizi. Na kitu ambacho anakibania matumizi ni lazima kiwe cha kawaida. Kwa hiyo Vunja Bei atakwenda kutangaza jezi ya kawaida. Nina uhakika kwa sababu mimi jezi nimeziona. Ninakuelezeni kama wakibisha watu wa Simba sijaziona jezi leo naachia mzigo. Ninao jezi, ninayo ya Simba nimeiona. Ni jezi ya kawaida. Mimi nakwambia bora ya msimu uliopita waliga kitambaa cha Yanga cha mwaka juzi. Lakini ya msimu huu jezi imekuwa ya kawaida sana, ambayo wana Simba wenyewe watanuna. Watanuna kwa sababu mara nyingi mashabiki wa Simba wanapoelekeza jambo uwaga kuna watu wanaelewa, lakini wengi wao wanakuwa ni wabishi. Wanaona kama mtu unawafanyia usinichi. Lakini niliwaeleza Simba, kuna jambo nakumbusha, niliwaeleza Simba kabla mambo yajawa mengi, walivyokuwa na msajili Victor Akpan, walivyokuwa na msajili Okra, walivyokuwa na msajili huyu Kapama na Sol. Niliwaambia Simba, nikamwambia wale viungo mnaokwenda kuwasajili, timu yenu itakuwa ni kila siku itakuwa na lambwa vichapo. Timu yenu itakwenda kushika nafasi ya 8 kwenye ligi. Watu walikuwa wanielewi. Lakini juzi wamefungwa goli 7 kule Egypt, wakatangaza 2 kama tumefungwa 2, lakini sisi Yanga tuna watu wetu kule. Mimi mwenyewe pia nina watu wangu kule. Simba walikula goli 7, kipindi cha kwanza walipigwa 3, kipindi cha pili wakapigwa 4, wakatangaza goli 2. Lakini baada ya ule mchezo mwalimu Zoran akasema hii timu, tatizo ya hii timu ni viungo. Haina viungo hii timu, lakini wenzio wameshavunja benki, ndio washasajili wamemaliza, lakini kocha alokuja kakataa, kasema hii timu haina viungo. Ni wa kawaida sana wakina Chama.
Lakini tunafahamu viungo walikuwepo Simba wako wengi wa kimataifa wenye ubora. Kuna urejeo wa Clatous Chota Chama ambaye alikuwa ni majeruhi, kuna Okra, kuna Sako na pamoja na viungo wengine ambao wanaamini wanaweza wakawafikisha katika nchi ya ahadi, ukizingatia katika michuano mikubwa ya klabu bingwa Afrika.
Chama hajapona kwanza. Chama alikuwa mchezaji mzuri lakini hajapona. Chama na majeraha ya miezi 8.
Amethibitisha mwenyewe.
Hajapona. Na ndio maana kocha akasema viungo wote na waona sasa hivi hakuna kiungo hata mmoja mwenye uwezo wa kucheza soka na walitaka.
Vipi walivyoshinda 6 kule Misri?
Walicheza na wale wahudumu wa hoteli. Sasa wahudumu wa hoteli hata wewe unaweza ukawafunga, wewe uchezi na wahudumu wa hoteli. Watu, mimi nakuthibitishia kuna video ipo ambayo Matola anawaambia wale jamaa waoshe vyombo haraka ili ikapigwe mechi. Wamekwenda uwanjani wameshinda goli 2 wakatangaza 6. Tukawaambia Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira hauchezwi chumbani. Mtalukaluka Egypt, mtarudi Tanzania. Mnakutana na mwamba. Mnakutana na timu ambayo haijapoteza mchezo mwaka mzima na miezi yake kadhaa, Young Africans. Mnakutana na timu ambayo hamjapata goli katika mechi 4 hata la offside, Young Africans. Kwa hiyo jitafuteni. Wakaamua kuchukua timu ya daraja la 5, hiyo michezo na ujuzi, wakapigwa goli 7. Kwa hiyo kocha akachukizwa na kile kitendo. Kwa nini tucheze na wahudumu wa hoteli? Kwa nini hatujiamini? Tutafute mechi. Ndo wakacheza na timu ya daraja la 5 ile pale. Walivyocheza na timu ya daraja la 5 wakafungwa goli 7. Bado Simba wakamkera kocha yule, wakatangaza goli 2. Kwa nini mnaficha? Waambieni ukweli wa Tanzania, uhalisia wa timu yenu. Kocha akaamua kusema maoni, timu hii hakuna viungo. Hii habari sio ya uongo. Hii habari inayozungumza wote tumeiona. Ahmed Ally naye amesimulia, japokuwa leo ilikuwa inamuuma. Aliwahakikishia wana Simba kama wana viungo wa dunia. Wamesajili wachezaji wa kutetemesha dunia, lakini baada ya kile kichapo kocha akatoa ya moyoni na Ahmed Ally akafikisha yale maneno kama yalivyosemwa, japokuwa kuna vitu alificha. Kocha alisema viungo hawa hakuna kitu, sijaona kiungo hata mmoja hapa. Lakini Ahmed Ally akasema viungo alikuwa amechoka, sijui nini. Hapana, sio hivyo. Ahmed aeleze ukweli, timu yake ni mbovu. Kwa sababu atakapoficha tarehe 13, ninakuhakikishieni Yanga tukiamka kwenye ubora wetu tarehe 13 Simba anakufa goli 7. Lakini mpira ukidunda tunapiga 5.
Goli 5 zote hizo.
Hakuna goli hizo nyingi kwa Yanga hii ya Aziz Ki. Yanga hii kufunga 5 inabidi ushukuru, hatujaamka vizuri.
Kiuhalisia wanatakiwa ushinde ngapi
Sia ni kupiga 7 mpaka 8 ndo Yanga sasa hivi ambayo tunaitafsiri.
kwa timu zote za ligi kuu?
Timu zote za ligi kuu, tena tunaanza na huyu Simba. Simba ndo mbovu ujue. Katika hizi timu zote hizi, mwaka huu Simba ndo mbovu.
Ukishindwa kumfunga 5,
Nikishindwa kumfunga 5 Simba, mtaamini uchawi upo. Mtaamini kabisa uchawi, kwa sababu tuna kila sababu sisi ya kumfunga yule goli 7.
kwa nini?
Kwa sababu gani? Ukiangalia hata kambi ya Yanga Afrika, Avic Town, ni kambi yenye hadhi ya kimataifa.
Lakini wenzako wamepanda ndege.
Barcelona anakaa pale, Real Madrid anakaa pale, wanatamani, lakini sema tu ndio hivyo, sheria za nchi nini mpaka wafuatiliwe wapewe kibali. Na Yanga hatutaki kupachia pale, ndio maana wanashindwa kuja. Lakini wenzetu wanakaa kwenye bweni la shule la watoto wa kike ambalo shule zimefunga, lile bweni liko wazi, ndio wanalala pale. Wamepewa vyumba vitatu tu. Chumba kimoja wanalala wachezaji 12, chumba kingine wanalala wachezaji 12, chumba kingine wanatumia kama jiko, ambacho hiko chumba cha jiko analala kocha mkuu Matola na Ahmed Ally kwenye chumba cha jiko. Mchana kinatumika kama jiko, usiku chumba cha kulala kocha mkuu Matola na Ahmed Ally na wapiga picha. Kwa hiyo timu kama hii ina sababu gani ya kufungwa goli 5 na Yanga? Ina sababu gani ya kufungwa goli 3 na Yanga? Utakuwa ni uzembe, itakuwa ni maajabu ya dunia kumfunga Simba goli 2 tu. 7 ndo wanastahili, kwa sababu hadhi ya timu yao ilipofikia ni kupiga 7 wale.
Naomba unipangie kikosi cha tarehe 13 mwezi wa 8 dhidi ya mnyama Simba.
Yanga hatupangi kikosi. Kocha Yanga hapangi kikosi. Kinachofanyika sasa hivi, Yanga zinamwagwa jezi kwenye lile goli. Goli la kule linamwagwa jezi. Wachezaji wanakaa upande huu wa goli hili. Alafu wanakimbia, atakayewahi jezi ndo anacheza kwa nafasi yake. Kila mchezaji atakayewahi jezi ndo anayepangwa kwenye kikosi. Hata wewe nikikwambia upange kikosi cha Yanga utachemka sasa hivi. Nani unamwacha nje? Nani unampanga? Ni kazi ngumu. Yanga tulipofikia, tumefikia hapo. Jezi inamwagwa, atakayewahi ameanza. Yoyote atakayeanza, adhabu ipo pale pale. Yanga hatupigi chini ya goli 4 safari hii.
Kuna uwezekano wa Yacouba Songne kutolewa kwa mkopo ama kuuzwa. Ukiwa kama shabiki ambaye kwa muda mrefu umemfuatilia sana Yacouba Songne toka yuko Asante Kotoko, unadhani anastahili kuuzwa moja kwa moja ama kutolewa kwa mkopo?
Hata ukiangalia mkopo, sisi hatukopeshi mchezaji kwenda Geita. Sisi hatukopeshi mchezaji kwenda Simba. Sisi hatukopeshi mchezaji kwenda Azam. Kama akitoka kwa mkopo Yacouba ni kwamba ataweza kaenda kucheza Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad, TP Mazembe, sio mbaya. Oloya ni moja kati ya timu ambazo zinaonyesha nia ya kumtaka, wanataka huduma yake.
Unadhani kwa nini hastahili kucheza Simba wala Azam?
Ni level ya Yacouba. Hivi Simba wanaweza kumiliki mchezaji kama Yacouba?
Wana Okra
Okra ni nani?
ni mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli katika ligi kuu ya Ghana alikotoka.
Ligi kuu ya Ghana inashika nafasi ya ngapi Afrika? Ukitafuta unaweza ukatembea hapa mpaka Kariakoo bado hujapata. Mimi naweza nikaenda Kariakoo nikarudi hapa, wewe hujapata ligi ya Ghana ni ya ngapi Afrika? Ligi ya Ghana ni mbovu. Ligi ya Ghana ni ya kawaida. Na ndio maana hata Bernard Morrison alicheza pale wakati anajifunza mpira. Alipojua mpira hawezi kucheza ile ligi, na ndio maana alivyorudi kwao, ametoka Orlando, kakaa Ghana hachezi mpira, alikuwa anafanya mazoezi kwa sababu hawezi kucheza ligi ya kawaida kama ile. Na ndio maana akaja kwenye ligi kubwa kama ya Tanzania. Ushanielewa? Level ya Okra ni mchezaji wa kawaida, niamini. Sako, Okra, Peter Banda, wale ni wachezaji watakaowachelewesha Simba kwenye mafanikio.
Kwa nini wachelewesha aliyakuwa tunafahamu Pape Ousmane Sakho ni mchezaji pekee ambaye kutoka Tanzania ametoa tuzo ya goli bora kutoka CAF na ndo mchezaji pekee ambaye ameleta furaha pengine na kuitambulisha ligi yetu kimataifa zaidi.
Bahati alibahatisha, kwa sababu ukifunga goli kama, na sio kubahatisha, na ule dogo ni msifu, anajua kuiga. Goli kama lile limefungwa na mwamba Fiston Kalala Mayele dhidi ya Biashara United NBC. Ushaelewa? Wote tunalijua. Na lile ndio goli bora la Tanzania. Kama Mayele angefunga goli kama lile kwenye michuano ya CAF, lingekuwa goli bora, kwa sababu ukiangalia namna movement ya lile goli lilikotoka mpaka limefika pale, zimepigwa pasi ngapi, speed ya mpira na namna alivyoruka Fiston Kalala Mayele. Sakho hajafanya vile. Zahir Shail angekwenda kuchukua goli hili Fiston Mayele, nafikiri wangefikisha hili goli kwenye kura, tungewaburuza mbali, kwa sababu Yanga ndo timu yenye mashabiki wengi, Yanga ndo timu yenye watumiaji wa mitandao wengi sana, wengi sana.
Mnasema mna mashabiki na watumiaji wengi wa mitandao, lakini tukiangalia katika kurasa za Instagram hatimaye mmefikisha followers milioni 200, milioni 2, lakini Simba wana milioni 3.9. Je, kwa tathmini hapo unaweza ukasema kauli yako iko sahihi bado?
Walibutua wale, wamebutua pale. Watu hatutaki tu kuwafanyia ukorofi, lakini ukiamua kuitingisha ile account, mbona wanarudi wanakuwa wa followers wafike hata milioni 1 wale pale. Simba tunajua, lakini ndio hivyo, waache waendelee kujiridhisha. Kaangalie views ya video zao, nenda kaangalie na sisi. Ushaelewa? Sisi tuna milioni 2 iliyokamilika kweli. Ushaelewa? Angalia tukiposti kitu kwa masaa mawili au saa moja. Kaangalia wakiposti kitu kwa masaa mawili au moja, uone ni nani anakuwa na viewers wengi pale. Sisi ndo tunaongoza kwa kila kitu, wao wanafuata, na sisi hatutaki waharibikiwe kama wanavyotaka wao kuharibikiwa. Sisi tunataka tuwe kwenye ushindani na wenyewe, japokuwa sisi hatuna mshindani Tanzania. Tunatamani siku moja tupate mshindani kwa jambo lolote, sio hao wenzetu watani wa jadi. Simba amebaki kuwa mtani wa jadi kwa Yanga. Kimpira haniwezi, kifedha hawezi, kila kitu, mpaka uchawi Simba hawezi kwa Yanga.
Azam wamefanya usajili wa kutingisha ligi kuu Tanzania. Je, unadhani hao ni washindani wapya katika ligi kuu Tanzania ama bado pia unapinga kuwa si washindani sahihi kwenu?
Wataleta ushindani Azam kwenye nafasi ya pili kushuka chini, lakini sio nafasi ya kwanza. Yanga ni dereva. Mtagombania siti, mtajaa, mtabanana sana, mtasukumana, mtasumbuana, Lakini siti ya dereva huwaga iguswi. Kwa hiyo kuanzia nafasi ya pili kushuka chini, Azam ataleta sana ushindani. Na kikosi changu na mimi msimamo wangu mpaka mwisho wa mashindano haya 2022 2023 NBC, Yanga itakuwa nafasi ya kwanza kwa pointi nyingi sana. Nafasi ya pili anaweza kashika Azam au Singida Big Star. Nafasi ya tatu na ya nne, nafasi ya nne atashika Geita, ya tano atashika EF, ya sita na kuendelea ndo wao waliosajili wachezaji wa milioni moja moja kwa kina Bubu Kiombo, ndo watashika nafasi za sita kwenda mbele. Ila kwa mimi ninavyoiona Simba itashika nafasi ya nane.
Unadhani pale Simba ni mchezaji gani ambaye moja kwa moja ukimtoa anaingia kwenye kikosi chenu moja kwa moja bila tatizo lolote?
Cha Yanga.
Ndio.
Kwa maana hiyo Simba ya msimu uliopita.
Ya msimu huu iliyosajili wachezaji waliokamilika.
Huu mtihani mgumu sana. Sasa ni nani anaweza kaingia kwenye kikosi cha Yanga pale Simba? Ingekuwa msimu uliopita ningesema Bernard Morrison anaweza kuingia pale.
Kwa nini sio msimu huu?
Msimu huu sioni mchezaji wa kucheza, kama kocha wao mwenyewe amesema timu haina viungo.
Je, unadhani eneo la ushambuliaji pale Yanga bado halihitaji mtu kutoka Simba ambaye anaweza kaingia moja kwa moja?
Hapana, halihitaji kabisa, kwa sababu Simba brother, Simba ina wachezaji wa kawaida. Mimi nakupa kazi, chunguza timu ya Simba utaona ni kwamba Simba ni timu ambayo inabebwa na lile jina la mnyama yule. Yule Simba Poli. Sio Simba ile unaijua. Sio Simba tunaifahamu miaka 4 iliyopita. Simba imekwisha. Cha kwanza timu haina hela. Ushanielewa? Cha pili wachezaji wao waliosajili wa kawaida. Cha tatu viongozi wao wamezidi kudanganya, hawataki kuweka mambo wazi. Hii itakwenda kuwaletea athari kubwa sana. Hauwezi ukagusa kitu hichi ukakiacha hujakamilisha, unaenda hiki unaenda hichi. Waliambiwa mashabiki wa Simba wanajengewa uwanja ndani ya miezi hii mitatu sio minne. Wametafuta mpaka wakandarasi, wamevaa makoti ya ukandarasi yale majaketi yale. Babla naye kavaa, lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea pale Bunju. Hakuna mchoro, hakuna hata mtu alochimba hata na jembe. Lakini Geita wana uwanja wao kule. Geita umeanza kukamilika sasa hivi. Yanga Afrika pale Jangwani mambo yashaanza kuwaka pale sasa hivi. Kaunda ile inasimama, watu 20,000 tutajenga pale, mechi zitachezwa pale. Mataa yatafungwa mengi, unaweza kusema Allianz Arena, kumbe ni pale Kaunda.
Mashabiki wa Simba watapenda kukutunuku jezi zao za msimu huu. Utapendelea jezi ya rangi gani?
Ya kijani.
Jezi za Simba zitazozinduliwa msimu huu, utapendelea rangi gani?
Mimi siwezi kupenda jezi ya Simba hata siku moja. Nikwambie ukweli. Ningeweza kupenda kama wangekuwa na viwango kama vya GSM. Lakini bosi wao ni bahili, atoi hela. Na ndio maana hata Vunja Bei anaweka vitu vinakuwa vya kuvunja bei kulingana na mazingira ya timu anayoitengenezea jezi. Ushaelewa? Unajua kuna vitu unafanya unakuwa huru kwamba hata nikileta kitu ambacho kitakuwa juu zaidi mimi naweza kufanikiwa kulingana na watu waliopo wanaonunua jezi. Blaza, kwa miaka hii miwili ushakuta jezi yangu inauzwa 10,000? Hujai. Lakini jezi ya Simba mwaka huu Mwanza imeuzwa shilingi 5,000. Hema la Vunja Bei limeuza jezi shilingi 5,000. Dukani watu wamenunua jezi 6,000. Kwa nini? Jezi haina soko. Vunja Bei mzigo umemfia mwaka huu. Ana mzigo mwingi sana Vunja Bei.
Klabu ya Simba imeingia mkataba mpya na MBet, mabingwa wa kubashiri nchini Tanzania, lakini vile vile nyie mmeendelea na udhamini wa kutoka kwa SportPesa kama mdhamini mkuu. Mkataba huu wa mabilioni upande wako, vile vile Simba naye amelamba mkataba wa mabilioni. Je, unadhani ushindani gani ambao utakaoongezeka ukizingatia wadhamini wote wawili wameweka pesa ambazo zinatosha kusajili na kuleta ushindani?
Wamejitahidi kupunguza njaa, lakini Yanga tunazidi kwenda juu. Ujue malengo ya Yanga ni kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Hauwezi kuchukua klabu bingwa barani Afrika kama hauna pesa. Ushanielewa? Na ndio maana mpaka sasa hivi mikataba ya Yanga ukipiga hesabu unapata kama bilioni 46 ndani ya miaka 10.
Na Simba
Simba watatoa wapi? Wana bilioni 3 za nani huyo nani Embeti.
Kumbuka kuna bilioni 20 kutoka kwa Rais wa heshima Mo Dewji.
Zimewekwa wapi? Hizo hela anatembea nazo yeye. Yaani Mo hajaweka hata shilingi 10 Simba. Simba hawana pesa. Hem, nisikize hii. Mimi ujue namheshimu sana mzee Ismail Aden Rage. Namuelewa. Yaani huwa namuelewa kwa sababu anaujua mpira. Anajua hapa kuna tatizo, hapa hakuna tatizo. Ismail Aden Rage aliongea wazi. Kasema 1000 moja za kuchanga haziwezi kujenga uwanja. Ushanielewa? Hizo 1000 moja zitumike kwa wakandarasi kula ubwabwa, wanywe maji kupitia hizo hela zenu bukubuku. Lakini klabu sina bilioni 20 za mwekezaji, watu ndio. Sasa kama ina bilioni 20, why usikope bilioni 17? Benki ukope, hela si unayo kwenye akaunti? Mimi nakwenda kukopa bwana, naomba bilioni 17. Mzigo wangu wa hapa, akati na uzungushia biashara unazidi kuzaa na nyinyi nawalipa ndani ya muda huu, si ndio? Unachukua ile hela, unaanzisha uwanja, unaweka hata siti 3 au 4 za kuwadanganya wana Simba, kwa sababu wana Simba wanadanganyika kirahisi sana. Wachukue hiyo hela, wakope benki hata bilioni 17 wajenge uwanja. Ulisikia ishu ya uwanja tena? Ismail Aden Rage anajua Simba wanaongozwa kiujanja ujanja, na ndio maana hata katiba yao imezuiwa ile ya kuelekea kwenye mabadiliko. Wamezuiwa na serikali kwa sababu walikokuwa wanakwenda wale wangeuzwa bila kujijua. Ile Simba ingeitwa popo tulikokuwa tunaelekea, lakini kwa sababu serikali iko makini wakasema haiwezekani. Kuna watu wanazipenda hizi timu, wakina Kilomoni wapo, wale wazee wakina Kigwangala wanaumia na zile timu, na ndio maana hawataki kuona mambo ya kipuuzi yanatokea kwenye ile timu.
Kuelekea kilele cha siku ya mwananchi ambayo ni Agosti 6 mwaka huu, una lipi la kuhamasisha mashabiki wenzako, hasa hasa mkizingatia kuwa nyinyi ndio mtakaoanza, then watafata Simba Day ambayo itakuwa ni Agosti 8? Kwa upande wako, ikiwa ni siku ya kilele cha mwananchi, una kipi cha kusema kuelekea siku hiyo?
Mimi cha kusema ni kwamba wananchi hatuna jambo dogo. Mwitikio wa wananchi kuhusu timu yao ni mkubwa, na ndio maana hata jezi zinatambulishwa usiku, ndio maana hata wachezaji wanatambulishwa usiku, kwa sababu wanaamini wananchi wapo sambamba na timu yao wakati wowote, muda wowote, wanajiamini kufanya jambo lolote kwa muda wowote. Kwa hiyo tarehe 6 haina haja ya kuhamasisha,
Mna hakika mtaujaza uwanja?
hakuna haja ya kuhamasisha. Uwanja utajaa saa 4 asubuhi, geti itafunguliwa saa 2, saa 4 uwanja umejaa wote. Siku ya kwanza tu zitatangazwa tiketi za kuingia pale kwa Mkapa, uwanja unajaa siku hiyo hiyo, tiketi zinakuisha. Ninakueleza ule uwanja kufikia saa 5 saa 4 utakuwa umeshakwisha jaa, bila hamasa, bila kulazimishana, bila kwenda na vile vya kuzia sumu ya panya, vipaza sauti barabarani, bila kupanda malori mtaani, kuuza tiketi mtaani, ila uwanja utakwenda kujaa, kwa sababu wananchi sisi ndo tamasha letu ndo tamasha kubwa kubwa kuwahi kutokea Afrika. Hakuna nchi yoyote Afrika imewahi kufanya tamasha la kimichezo kama Yanga ikajaza mashabiki kama wale. Hakuna. Labda unaweza ukaniambia ni timu gani imewahi kujaribu. Wengine wote wanaiga kutoka kwa Yanga. Yanga ndo timu bora. Kwa nini tusijaze ule uwanja wa Mkapa? Tunajiamini na kila sababu tunayo sisi ya kwenda kujaza ule uwanja. Na tamasha itakuwa kubwa sana. Na hili tamasha tunalolifanya, wananchi hatujawahi kulifanya mwaka wote, msimu huu ndo litakuwa la hatari.
Unadhani Yanga ama klabu yako ingefanya kipi cha ziada kuhakikisha kuwa mauzo ya jezi hususan kwa wachezaji wapya waliosajiliwa inaenda kuinufaisha timu na pengine hata kufidia gharama zile walizozifanya kwa wachezaji hao kipindi wanawasajili?
Mauzo ya jezi nafikiri yana utaratibu. Kwa kama yana utaratibu na wananchi tunaelewa kila kitu, wanajua utaratibu, nafikiri jezi zinakaribia kuisha ambazo zilikuwepo. Kila sehemu jezi ilipofika wananchi ni wengi, wananunua jezi kwa kasi ya ajabu. Na tunaamini kabisa rais wetu Engineer Hersi amezingatia mahitaji ya wananchi, anaelewa kiu ya wananchi, na ndio maana mzigo ulikuwa ni mwingi sana. Mzigo ni mwingi sana na wananchi ni wengi sana. Wanaendelea kununua kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Siku hiyo hakuna mtu atavaa jezi ya zamani, utakuja kunitafuta. Jezi zitakuwa zote ni mpya, kwa sababu watu wamenunua jezi hawajali 35,000, kwa sababu jezi ni quality. Jezi kama hii ukinunua 35,000 unaona kabisa unampunja huyo mtu anapata nini? Kwa jezi kama hii tunatamani ingeuzwa hata 50,000. Tunaomba GSM ikiwezekana wa misimu inayokuja waweke hata jezi ifike 50,000, kwa sababu tunayo sababu ya kulipia 50,000 kwa jezi bora kama hii.
Je, wananchi wote mtakuwa na uwezo kununua?
Sasa mwananchi gani unafikiri anababaika? Unafikiri mwananchi gani anababaika ashinde kununua jezi ya shilingi 50,000? Hakuna mtu anaweza kubabaika mwananchi kununua jezi ya shilingi 50,000, kwa sababu jezi ni quality. Sawa, huna hela, lakini ukiangalia kitu ulichokinunua kwa 50,000 kina faida kwenye maisha yako. Kwa mfano ukivaa jezi kama hii, mi kutokea asubuhi sijala, sisikii njaa. Jezi tu nikiangalia nimeshiba. Mahitaji yoyote ukihitaji kupitia jezi hii unapata. Sasa unafikiri inakuwaje?
Mwisho la kumalizia ni mechi ya kesho Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, mkiwa na faida ya goli moja la ugenini, una kipi cha kuelezea kwa mashabiki? Na endapo tutashinda tutakutana na Uganda the Cranes, una lipi la kusema?
Tutapita, tutashinda kesho, tutashinda goli nyingi kwa sababu nilikiangalia kikosi kina vijana, wachezaji ambao kiukweli wanapambana. Tanzania tumebarikiwa sana. Ukiangalia upande wa kulia kuna Kibwana Shomari, kushoto ukiangalia ni mchezaji gani alicheza ile siku atacheza tena. Katikati kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, ukiangalia golini ataanza Msheli. Kwa hiyo ukiangalia timu namna ilivyosukwa hapa nyuma, ukija katikati unamkuta Babu Kaju, anaupiga mwingi Faisali. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo inakwenda kuleta ushindani mkubwa, sio tu kuingia kwenye michuano kufuzu, hata tukiingia kwenye michuano yenyewe ya Chani nafikiri tunakwenda kuchukua kombe, kwa sababu hawa vijana tukiwaamini, akina Faridi Musa watatufikisha mbali.
Kwa nini golini asianze Aishi Salum Manula?
Kaumia yule sikaumia. Sasa unataka umchezeshe mtu ambaye tayari kaumia, unataka uzalishe nini? Hapa 20 kiubaguzi, tunazungumzia soka la kitaifa. Unajua tusilete mambo ya Kisimba na Yanga. Mimi sipo kwenye Usimba na Yanga. Nimepanga kikosi ambacho naamini kabisa kama kikipangwa hicho, golini akae Msheli, kulia Kibwana Shomari, si ndio? 4 na 5 Jobu na Mwamnyeto. Pale Babu Kaju, hapa Faisali, kushoto Faridi anauasha kama kawaida, tunakwenda kutoboa. Kwa nini tusitoboe?
Asante. Hayo ndiyo yalikuwa maneno kutoka kwa shabiki na mdau wa soka nchini, wanamuita Akili Mali, akiwa na furaha ya kutokula juu ya uzi bora kutoka kwa chapa GSM. Mimi naitwa Nabil Elshabazi, Instagram napatikana kwa _Kiraka. Vile vile nyuma ya kamera tupo na madam asiyekuwa na mambo mengi, wanamuita Little Venture, utampata Instagram kwa jina hilo. Lakini niko hapa na natabasamu na furaha nikiwa navalishwa na Sandaland the only one. Hawa ni mabingwa wa pamba kali, nguo zenye kupendeza na kuvutia, hazichuji bwana. Lakini kadhalika ukiwa na ndoto ya kumiliki pikipiki, waone Sam Motorcycle, hakika watahakikisha unafikia ndoto yako. Haitoshi, ukiwa na lengo la kumiliki nyumba, waone Haki Kazi Company ukitaka kuuza ama kununua nyumba yako. Haijatosha hiyo, ongeza na hii Kimomwe Motors, hawa wanakusaidia wewe kuagiza gari popote pale ulipo na Kufikia nchini Tanzania. Una ishu ya kusafirisha biashara zako, wao ni Gift Freight Limited Company. Hawa ni mabingwa wa clearing and forwarding. Baada ya hayo, ni kusi uendelee kusubscribe na kufuatilia YouTube channel yetu Laxy TV, sauti ya kitaa imepewa mamlaka. Asante.